Anaendelea anasema kama pesa ni mchanganyiko wa halali na haramu, alafu akajenga nyumba, je, mchanganyiko?
Ai, naam, naam, subhanallah.
Taban ndio hivyo, lazima sio mchanganyiko. Mara nyingi
طبعا, naam, naam. Sahih, sahih. Hakisha subhanallah, subhanallah.
atafanyaje hapo?
Hakisha katika vitabu vya ilmu swali liko hivyo hivyo kwa kweli. Wanauliza, sababu inaonekana ndio mara nyingi inakuwa ni hivyo. Ma hukmu man bana baitan bimalin fihi haram thumma qama bitajiri ba'dihi wama hukmu sakan fihi wama hukmu akhdhi mali ijar. Hukumu ya mtu ambaye ametengeza nyumba kwa mali ndani mpaka ya haram, sio yote. Ulama wanasema falwajibu ala almuslim an yataharra alkasb alhalal wa yahdhar min alkasb alharam qalla au kathur. Ni wajibu kwa Muislamu kujilinda na michumo ya haramu na ajitahidi kuwa na michumo ya halali. Waman kasaba malan haram wa khalatahu bi amwalihi alhalal thumma bana biha baytan falwajibu alayhi an yatuba ila Allah wa yatakhallas min kasbi alharam birad mithlihi ila malikihi in kana lahu malik au bi ikhraji qadrihi wa sarfihi fi masalihi almuslimin idha lam yakun lahu malik muayyan. Ni wajibu kwa mtu atakayetengeneza nyumba ambayo iko na mali yake halali na ya haramu atubie kwa Allah tabaraka taala, ile ule mchanganyiko wa haramu amalizane nao kwa kurejesha mfano wake kwa yule aliyemdhulumu kama yupo, au kiwango cha ile mali ya haramu kuipeleka kwenye maslahi ya Uislamu. Mathalan nyumba yako umechanga mali ya haramu na halali, chukua kile kiwango ambacho mathalan kama ni nyumba ya milioni 50 au nyumba ya milioni laki, unajua kama kuna mali nusu ya haram na nusu ya halali, chukua kile kiwango cha nusu ya halali ya haramu umrejeshe mwenye nacho, au utoe sadaka kama hawezi ukamrejesha mwenye nacho. Swali linakuja, ikiwa kama sijui kiwango cha haram na halali. Ni mfano kama mwanamke na mwanaume waliishi wakachanga biashara yao, siku ya kuachana na kwa vipi wakachanga mali, afwan, wakachanga mali, mke na mume walichanga mali yao, wanachana. Hizi ni kesi zinatufikiaga. Allah anasema kwenye Qur'ani, lirijali nasibu mimma iktasabu wa linnisa'i nasibu mimma iktasabna. Mwanaume achukue fungu lake na mwanamke achukue fungu lake. Hatujui fungu zetu, unakadiria kama kisi ulama wanavyosemaga, tuqaddaru biqadariha, kadiria, pimia tena kwa uadilifu, dhania. Kuna wakati dhana inakubalika, kama jinsi Musa alivyomzania Firaun, wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura, na kudhania Firaun we ni halik, na kweli dhana yake ikawa ni sahihi. Kuna wakati dhana inakubalika, ndio maana Allah akasema ijtanibu kathira min adh-dhanni, jikingine na dhana nyingi, sio zote. Inna ba'd adh-dhanni, baadhi ya dhani ithm. Kwa hiyo atumie dhana, kama jinsi mtu akiwa na sali, ukiwa na sali ni misali mbili tatu, kuna wakati wa kuambia tumia dhana yako inasemaje? Dhana inasema ni tatu, chukua tatu. Umetawaza, niko na udhu, sina udhu, tumia dhana. Dhana yangu inasema la, niko na udhu, kwa sababu ndio dhana ya nguvu, kwa sababu nakubali, nimekumbuka nimesali adhuhuri hii al-asri, sikumbuki kama ule udhu umetenguka. Unatumia ile dhana yenye usali nayo al-asri. Kwa hiyo atatumia dhana, atizame dhana yake na mili yake. Je, zile mali za haram ni nusu au ni ndogo kuliko nyingi au ni nyingi kuliko ndogo? Na inabidi amche Allah, kwa sababu kila mtu atajirahisisha, ni ndogo, sikuwa ni ndogo, hataki kutoa sadaka huyo. Awe amche Allah, kwa sababu Allah atamhesabia, atumie dhana yake ya nguvu, kwa sababu mtu lazima utakuwa na dhana, Sheikh, kwa sababu mali yako ya haramu naijua jinsi ilivyo, na mali yako ya haramu naijua ya halali na haramu. Na katika kutengeneza nyumba unajua jinsi ulivyokuwa tu ile mali, lakini tu zile hesabu ndio zinakuchanganya. Sasa hata ukidhania utakosea kidogo sana, ukiwa na uadilifu na unataka kabisa kupona na kutubia kwa Allah kwa hiyo mali yako ya haramu. Na kama inshallah Abu Akram hakuna mtu mwingine ashampa darasa kwenye Ijumaa mosi itakayokuja, Tunaweza tukaomba tuchukue. Kwa nini? Kwa sababu tutoe njiani hizi faida, zikichukua tena mwezi mzima tutakuwa tumeshasahau. Unajua hivyo watu wamenogewa, mashallah. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeogewa na hizo faida. Sasa tukiziacha muda mrefu ule utamu utakuwa umepungua, lakini tukisema tuchukue moja kwa moja wiki nyingine tunazimalizia, inakuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam.